Dhambi watahukumiwa kwenda jehanamu, kwenye mateso ya ambayo hayana mwisho, umilele, yani utateseka milele.
Ndiyo. Mm.
Wale wanaenda kwenye uzima wa milele, we unaenda kwenye mateso ya milele. Hebu tofautisha, kuna mateso ya milele yasiyo na half time, yasiyo na mapumziko, yasiyo kwamba hebu hapa labda nitapata kuna kitu kitaniliwaza kidogo. Mateso ya milele. Lakini ipo damu ilimwagika ili ikukomboe. Nafikiri ile kipindi ambacho kitakuja, ambacho sasa ile damu ya Yesu itaondoka, ambacho anasema wanawali wazuri, wavulana wazuri, Amosi anasema watazimia, watatoka upande wa bahari hata mpande mwingine kutafuta neno la Bwana, wasilione, limefichwa.
Ndiyo.
Lakini kipindi cha neema watu wanahubiri, wewe umegeuza shingo, huoni.
Mm.
Lakini nataka niwaelezee, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mithali sura ya 29:1, aonywaye mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika ghafla, hatapata dawa. Umesikia neno la Bwana mara nyingi, hutaki kugeuka. Jua kuna siku utapata pigo la ghafla, hutapata nafasi ya kuita mchungaji wala mtu yoyote aje kukusaidia. Tuliuzwa bure, tutakombolewa bure. Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Amina.
Nilijaribu kwenda kusema yeye ni hakimu aliyekamilika. Mungu hahitaji ushahidi wa mtu yoyote. Wewe umezoea kwamba unaweza ukatunga sheria, wengine wamesomea kabisa na sheria, lakini Mungu hahitaji usaidizi wa mtu. Anasema kama mtu abaguavyo kondoo na mbuzi, Mungu atatutenga kadhalika hivyo hivyo.
Mm.
Anajua hili ni kondoo, hili ni mbuzi. Atajua hili ni kondoo, hili ni mbuzi. Kondoo kushoto, mbuzi, kondoo kushoto, kondoo kulia, mbuzi kushoto. Mungu atabagua hivyo. Anajua na anaona, na hahitaji ushahidi wa mtu yoyote.
Mm.
Hahitaji ushahidi wa mume wako au wa mke wako.
Ndiyo.
Hahitaji ushahidi huo. Kuna watu mahakama hizo wanaletwa mashahidi pengine hata 10 utabeza, ataletwa mwingine utabeza, lakini Mungu akisema wewe kushoto, utaondoka unaenda ukilia tu. Hakika hata hiyo njia Mungu mwenyewe hata kama hata kuhukumu, utaona kabisa hainipasi kuipitia ile njia kwa sababu ya yale uliyoyatenda.
Mm.
Amen.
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 Kumbuka umeonya mara nyingi. Hebu naomba soma kifungu hicho mteule.
Mithali 29:1 anasema, aunywaye mara nyingi akishupaza shingo atafunjika ghafla, wala hapati dawa.
Ukionya mara nyingi huwa usikii, utavunjika ghafla. Umesikia neno la Bwana mara nyingi, lakini nasema labda umri bado mdogo, umri mdogo. Niliangalia wakina Danieli walishukuliwa wakiwa vijana wadogo kwenda kule utumwani, lakini walimwakilisha Mungu vizuri. Ujana wako muwakilishe Mungu.
Amen.
Ujue mimi niliokoka niko kijana mpaka leo nazeeka, niko na injiki. Huwa nawaza sana.
Mm.
Hata muda niliyomkosea Mungu nikafanya ya dunia, huwa naona bora yani nisingezaliwa. Dhambi ni aibu kabisa. Dhambi ni utumwa. Dhambi inawapotezea watu muda. Ukombozi ni damu ya Kristo.
Amen.
Ndugu yangu, hata chochote unafanya, hata mashamba yako yaweke ndani ya damu ya Kristo.
Amen.
Amen. Sio nini? Omba kwamba Mungu kwa mamlaka ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani na imani, Yesu aliposhuka alitoa udhaifu na magonjwa nilionayo, na damu ya Kristo iliyomwagika pale msalabani ni ukombozi tosha kwa mashamba yangu. Damu ya Kristo ni ukombozi tosha kwa afya yangu. Damu ya Kristo ni ukombozi tosha kwa wafamilia, kwa watoto, kwa mifugo, kwa biashara, kwa magari, kwa mashine ulizo nazo. Damu ya Yesu yatosha, wala usichinje ile mifugo.
Amen.
Sema amen.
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 Usifanye kafara yote. Kafara ilishofanyika, mwanaume mmoja alijitoa pale msalabani, Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mtawala wa watawala, hakimu aliye wa kweli, asiyehitaji ushahidi wa mtu mwingine. Mshangilie Bwana.
Amen.
Amen.